Katoka kamebisha kikacheki kametunisha, kichuzi kimekatoka hata fuso kanafungisha. Madokta wanatamani kukadunga dunga sindano, barabarani kakipita jari gari zinagongana. Kuanzia Mondi mpaka Hamu. Usifananishe Mondi na Rayvanny, usifananishe Hamu na Rayvanny. Unamkosea. Rayvanny ni mwanamuziki wa kimataifa, unakosea pakubwa.
Bado kabisa.
Bado
Hivi Mr Pimbi,
Mondi mwenyewe ameshawahi kukaa akasema kati ya wanamuziki wanaoingiza pato kubwa sana WCB, alimtaja nani?
Harmonize baadaye
Alimtaja Rayvanny.
mwanzo kabisa, mwanzo
Hamo ilikuwa kipindi hicho. Currently alimtaja Rayvanny,
Man Boy.
na ndiye mwanamuziki anayeingiza pesa nyingi sana kwenye muziki kuliko hata huyo Mondi.
Watu wanasema kwamba pesa inapimwa kwa vitu unavyovimiliki visivyohamishika.
Vipi?
Rayvanny anamiliki nini?
Havana hujaiona?
Wanasema bado hajaenda mjini kihivyo.
Wewe unataka Havana iende mjini vipi? Iende mjini vipi?
Tuone kama Wasafi inavyofanya vizuri. Ndio.
Redio tuna appreciate. Lakini juzi kile redio ni yeye mwenyewe mkono wake mwenyewe.
Watu wanasema hisa kubwa ni za Diamond mwenyewe.
Hisa kubwa sio za kwake, nyinyi ndo hamjui. Hisa kubwa sio za kwake, hisa kubwa ziko kwa Kusaga. Nyinyi hamjui. Hey. Hata hiyo ndege anayoshusha ni ndege ambayo used, ilishachoka, ilishaanguka ikapata ajali, watu wakairekebisha rekebisha, imepigwa puti, imerekebishwa, imepigwa pigwa rangi, ndio imekuja, na sio ya kwake moja kwa moja. Ndege ipo kwenye shareholder na mtu.
Watu wanasema ni wivu, ndio maana watu wanasema sio ya kwake.
Nikupe fact, wewe unafikiri kwa nini anaikodisha? Kuna mfanyabiashara ama msanii yoyote anaweza wewe umesikia Davido anakodisha ndege yake?
Diamond atakafanya kwa mfumo wa biashara.
Mfumo wa biashara upi? Yuko shareholder na mtu, ile ndege sio ya kwake. Yule mfanyabiashara aliyeingiza hela yake kwenye ile ndege, yeye anataka hela yake irudi. Baada ya hela yake kurudi, ndege ibaki kwa Mondi. Ile ndege sio ya Mondi, ile ndege ni shareholder. Na huyo mfanyabiashara ndo ameweka hayo masharti kwamba mimi nitakuchangia hichi kiasi, lakini naomba ndege ikifika ifanye biashara, ikodishwe, hela yangu irudi. Baada ya hela yangu kurudi, ndege ibaki mikononi mwako. Sisi tunajua mambo mengi na tunajua kuchimba. Tunajua kuchimba, msitudanganye. Atawadanganya hao wasokuwa na akili wakina Baba Levo vichwa maji. Mr Pimbi, siwezi kudanganya.
Mwanzo mlisema hata nunua, lakini sasa hivi mmekubali ananunua.
Waliosema hatonunua ni wengine. Kununua hata wewe unaweza ukanunua, ndugu yangu. Shida iko wapi? Si unaingia tu shareholder au unanunua kwa malikauli. Wewe hujui bongo hapa watu malikauli ni nyingi. Si kuna mwingine anasema na malenji wakati malenji sio ya kwake.
Kwa hiyo tumekubaliana Diamond sio yake.
Ile ndege ni shareholder. Mimi sisemi sio ya kwake, ni shareholder. Yuko na mfanyabiashara mkubwa. Yule mfanyabiashara ndo ameweka na yeye pesa yake na anataka ikifika ikodishwe. Kama ile ndege ni ya kwake, mwambie asikodishe.
Asikodishe.
Mwambie nakufa hapa mimi. Asipoikodisha ile ndege, mimi nakufa. Kwa sababu aliyewekeza zile pesa zake kwenye ile private jet, anataka ile private jet ikodishwe ili pesa zake irudi. Yule ni mfanyabiashara. Sasa mwambieni asikodishe ile private jet.
Sasa ikitokea Diamond ameweka kila kitu wazi bwana, ndege hii hapa, na akasema ana mpango kuanzisha shirika jingine la ndege, sio moja, bado mtaendelea kusema sio zake.
Ilikuja idea ya mabasi. Unajua yale mabasi ya idea sio ya kwake. Imeishia wapi?
Mabasi
Alikuja na idea ya mabasi Wasafi sijui nini babasi nini. Imeishia wapi? Kimya.
tunasikilizia mzigo,
Walishindwana na ule mfanyabiashara ambaye alikuwa anataka kuweka pesa yake. Walishindwana. Mfanyabiashara anataka achukue percent nyingi hela yake iwahi kurudi kwenye mabasi. Na yeye Mondi naye anataka naye achukue hela nyingi kwa sababu ya brand yake. Wakashindwana, ndio maana unaona mradi wa mabasi umekufa. Ule mradi wa mabasi wa Wasafi umeuona tena?
Bado tunausikilizia
So unausikilizia umekufa, na walishindwana kwenye maelewano. Anayeweka hisa yake alitaka, na kwa sababu yeye alikuwa anaweka asilimia 60, alitaka pesa zake ziwahi kurudi haraka. Kwa alitaka kuchukua asilimia kubwa kwenye mapato.
Diamond.
Mfanyabiashara aliyewekeza kwenye hayo mabasi. Ile si hisa, shareholder, pesa hatoi yeye moja kwa moja.
Za ndani.
Sio za ndani, ndio ukweli. Ni sasa na hii private jet, pesa sio za kwake moja kwa moja. Radio na TV sio vya kwake moja kwa moja. Kuna watu wameweka hela zao.
Kuna watu, Diamond majuzi kati hapa alisema kwamba sasa hivi ataacha kusaidia wasanii wa Bongo kwa sababu akiwasaidia wanakuja wanamdisappoint. Kwa sasa hivi msanii wa mwisho kutoka pale Wasafi alikuwa ni Rayvanny. Unahisi wasanii wa Bongo ama Rayvanny amemkosea lipi sana Diamond mpaka tunaona anakubaliana kile kile ambacho anaambiwa na watu? Kwa mfano kama ile comment yake aliambiwa na kaka yake Romy Jons, akasema kwamba kuanzia sasa hivi sitakuwa nasaidia tena au nitapunguza, kuna kitu ashajifunza. Unahisi Rayvanny ndio chanzo cha haya yote?
Kwanza tuelewane vizuri. Ni wapi ambapo Diamond anawasaidia wasanii?
Kamtoa Rayvanny.
Unajua maana ya msaada? Ile ni biashara. Unajua maana ya msaada? Unakuja hapa kwangu Mr. Pimbi, unaniambia nina njaa, naingia ndani nakupa chakula, unakula, unashiba, nakupa na maji, unaondoka. Huo ndo msaada. Ukija hapa unaniambia Pimbi nina njaa, sina hela ya kula. Alafu nikakwambia fyeka hizo nyasi. Umemaliza kufyeka, alafu nikakwambia kaa hapo kula chakula. Ni msaada ule? Umetolea jasho, umefanya kazi. Yaani serikali inavyoajiri wafanyakazi inawapa msaada. Wamesoma na wanatumikia ajira zao. Rayvanny, Harmonize, Zuchu, Mbosso na wasanii wengine wana vipaji, wanatumikia vipaji vyao. Ile ni biashara, sio msaada. Kama ni msaada, akatafuta wasanii ambao hawana vipaji. Mbona anatafuta wasanii wenye vipaji? Hatafuti wasanii ambao wewe tunatoa msaada. Msaada huwa hauangalii. Si umeelewa? Ule sio msaada, ile ni biashara. Kwa nini anakata 60% kama ni msaada ya mapato yanayoingia kwa msanii?
Kwa sababu anawekeza.
Sasa sio msaada. Kwa nini msanii anavyotoka Amo alilipa milioni 600, si ndio? 500. Rayvanny amelipa milioni 800. Kama ulimsaidia msanii unamlipisha nini? Wewe unataka ufanye kazi na msanii maisha yote, asijitegemee, asikue. Huo ni uoga. Yule msanii, yule simba wenu ni muoga. Sijawahi kuona simba muoga kama yule. Simba ni dude kubwa msituni. Unaogopa? Anaogopa wasanii kutoka kwake kwa sababu anajua watakuja kutake over. Ni muoga. Haamini kipaji chake na hajiamini. Na ndio maana hataki wasanii watoke kwake. Anaweka vipengele vikubwa, mamilioni makubwa.
Watu wanasema Rayvanny kashindwa kuilipa ile mpaka sasa hivi.
Ashindwe? Rayvanny ni independent artist. Amshindwe vipi? Rayvanny tayari anajitegemea saizi.
Kailipa yote.
Yote yote bila hata senti.
Cash.
Cash. Rayvanny tajiri mkubwa. Tajiri mkubwa. Ile show na Maluma amezunguka kwenye tour ya Maluma amekula milioni 30. Not milioni, bilioni 30. Mpaka anakuja kufanya show ile na Nora Fatehi, show ile ya MTV, mpaka show na Maluma amerudi hapa mwezi mmoja na bilioni 30.
Bilioni
30. Mpaka anatua hapa kwa ile tour ya yeye na Maluma, show ile na Nora Fatehi, show ile ya MTV, karudi hapa na bilioni 30.
Hivi kuna interview moja nilimsikia Mwijaku akisema kwamba Rayvanny amekosea kuondoka in peaceful way pale Wasafi, atakuja adondoke kwa sababu kaondoka kwa heshima. Ni kweli Rayvanny amekosea kuondoka kwa njia ile pale Wasafi?
Mtu anayeongea unabidi umpime akili na upime uwezo wake wa akili ukoje. Umeelewa? Huyo unayemsema wewe akili hana. Sisi tunamjua. Ukikaa naye zungumza, muangalie vizuri kwenye miguu, kaliwa na funza.
Mwijaku.
Kaliwa na funza. Sasa unajua athari za kuliwa na funza?
Tuzijue.
Ndo nakupa sasa. Nenda kakae na mwanasayansi vizuri, muulize hivi mtu aliyeliwa sana na funza, sio kidogo, aliyeliwa sana na funza miguuni, athari zake ni nini? Akili ya uwezo wa kufikiria akili huwa unapungua.
Anadai yeye ndo kasoma kuliko wasemaji wote.
Kasoma wapi? Funza zina kemikali za kufyonza akili. Anayeliwa sana na funza, akili zake hazichaji vizuri. Sasa huyo hata usihangaike naye. Akili hana. Ndio maana unaona leo huyo huyo kwa Alikiba. Huyo huyo mara kwa Amo. Huyo huyo mara yuko kwenye ndege, kwenye nani, kwenye boti yuko na Mondi. Msihangaike naye.
Usihangaike naye.
Yaani usihangaike naye, huyo mwenzenu mwacheni kama alivyo.
Hivi ndio maana mmeungana wewe na Baba Levo kumchangia Mwijaku?
Mimi siwezi kuungana na Baba Levo. Si ndio yule mimi niungane na mtu wa darasa la 7?
Mbona kasapoti swala la Rayvanny kufutiwa ngoma yake ya Tetema?
Ana support kinafiki tu. Ni mnafiki.
Hivi ni kweli imefutwa?
Ni mnafiki. Wanafuta, si ndio fitina hizo, wanajaribu kumwangusha Rayvanny. Lakini wamefeli. Rayvanny hawezi kuanguka.
Tetema tuioni kwenye YouTube.
Hiyo changamoto ya kawaida. Lakini ninachokuambia mimi, Rayvanny hawezi kuanguka. Kabisa.
Hawezi.
Hawezi kuanguka.
Hivi kwenye fact ile ngoma kwa sababu gani imetolewa pale YouTube?
Nimeshakwambia. Wanatafuta namna gani ya kumwangusha Rayvanny. Pande zote mbili. Kuanzia huko W mpaka huko ujeshini. Wanatafuta namna gani ya kumwangusha Rayvanny. Kwa sababu Rayvanny amekuwa ni tishio kwao.
Tishio.
Amekuwa ni tishio ndio. Sasa wote wanatafuta namna gani ya kumwangusha Rayvanny. Ndio maana alilipa milioni 600, hawakuridhika, wakaongeza tena milioni 200 akalipa.
Zote.
Hata wangeweka bilioni 10 Rayvanny angelipa. Wanaweka milioni 600, mnaweka milioni 600, 800 kwa Rayvanny. Wekeni bilioni 10 Rayvanny analipa. Hakuna kizingiti cha kumfanya Rayvanny asitoke. Hakipo.
Ni hakipo.
Ana pesa ndefu. Kwanza nikwambie, ndio mwanamuziki ambaye wasanii wa nje wanamkubali. Huyo Diamond wenu, Yesu ndo anazifuata collab Ulaya, Marekani. Rayvanny wasanii wanamfuata wakina Maluma. Wewe umeona Rayvanny ndo alimfuata Maluma?
Ngoma tu limeshtuka limetolewa.
Maluma ndo alimfuata Rayvanny. Jason Derulo kipindi anafanya collab na Rayvanny, Jason Derulo ndo aliiomba collab. Hapo unavyoongea na mimi, Justin Bieber akaomba collab kwa Mac Voice.
Voice.
Na ni kwa sababu tu Justin Bieber anaumwa. Lakini mara baada ya kupona utaona collab ya Mac Voice na Justin Bieber. Mtu kama Kanye West anaomba collab kwa Rayvanny. Mtu kama Jay-Z, unataka nini? Unataka ukubwa gani? Yaani unataka Rayvanny awe na ukubwa gani ili useme ni mkubwa? Hao wenzenu wanazunguka kila siku wanaomba collab, wanalipa hela nyingi kwa wasanii na hamna kitu. Huyo ndugu yenu alipiga picha na Snoop Dogg Dogg, nyimbo iko wapi?
Watu wanasema inakuja kwenye album mpya.
Inakuja. Sawa basi tunasubiri.
Watu wasubiri.
Tunasubiri, sisi kazi yetu sikusubiri. Tunasubiri. Hapo analipa kidogo kidogo mpaka deni liishe ndo Snoop Dogg Dogg amkubalie kutoa video.
Hivi kumbe kuna pesa zinatolewa.
Sasa wewe unafikiri kwa nini yeye atamani kutoa leo? Kwa nini apige mikwala mwaka mzima uliopita saizi bado hajatoa video na Snoop Dogg Dogg? Wala nyimbo haijatoka. Hela ya kulipa kwa mkupuo kwa Snoop Dogg Dogg hana.
Sana. Mr. Pimbi, watu wanataka wafahamu project zako sasa hivi. Umemsupport sana Rayvanny, watu wanataka waone feedback. Je, Vanny Boy anakuachia mzigo wote, umeingia naye mkataba kweli ama tu wewe unafanya for love?
Mimi nafanya for love tu. Hakuna kitu chochote nachokipata kutoka kwa Rayvanny na sihitaji kitu chochote kutoka kwa Rayvanny. Sihitaji hata shilingi 100 yake. I'm doing for love na nafanya hivi kwa sababu ya mziki mzuri anaofanya, sio yeye. Hata akitokea mwanamuziki mwingine anafanya mziki mzuri wa bila kelele, nitampa support tu ya kutosha. Yeah.
Ukiachana na sanaa, Rayvanny huyu hapa sasa hivi Mr Pimbi kama yeye ana project gani kwa watu ambao wanamfuatilia? Kwa sababu Mr Pimbi tumempata kwenye sanaa ya kuigiza na mambo mengine. Wewe kama wewe unakuja vipi ili mashabiki zako usiwapoteze sasa?
Kwanza rasmi nipo kwenye tamthilia ya Huba. Yeah, rasmi nimeingia.
Umeingia kwenye Huba.
Nimeingia kwenye Huba Mpya na tamthilia yangu inaitwa Zero Brain, iko Star Times.
mpya hiyo.
Yani it's comedy series. Lakini pia very soon nakuja na klipu zangu za YouTube na Insta ambazo zitaitwa Afande Pimbi.
Afande Pimbi.
Yeah, Afande Pimbi. So mashabiki zangu wakae mkao wa kula, lakini end of this month naachia wimbo wangu for the first time. Watu wakae mkao wa kula. Mr Pimbi ni mwimbaji mzuri sana. Wakitaka kujua wasubiri mwisho wa mwezi naachia jiwe. Sio ni jiwe. Ni jiwe, ni hatari.
Ukashindana na Mr Mobeto.
Nani?
Hamisa.
Ah, yule hawezi kushindana na mimi wewe. Hamisa shindane na mimi. Hamisa hawezi kushindana na mimi.
Kabisa.
Kabisa.
Bana, la mwisho la kwa mashabiki zako ambao watakuambia lolote.
Sana sana wakaribisha Instagram account ya Mr Pimbi. Natumia Mr Pimbi kote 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 ni Mr Pimbi, YouTube and everywhere ni Mr Pimbi. Asanteni sana kwa support yenu, naelewa mchango wenu. Wale mnaotukana matusi, msifikirie kwamba Mr Pimbi nachukia.
Napenda kwa sababu mnavyozidi kutukana matusi na comment ndivyo mnavyozidi kumfanya Mr. Pimbi aweze kutake over. So keep on doing that. Ongezeni ukali wa matusi, msipunguze. See you next time. Thank you.
Hivi kile kipigo kimeisha eh? Makofi yake yameshakamilika sasa.
Kinasa Msukuma aliniletea madaktari kutoka India.
India.
Madaktari 7 kutoka India wakati nimekula kile kichapo. Aliniletea specialist madaktari kwa ajili ya kichwa na kuondoa makovu kutoka India. Wakaja within siku 10 wamenipa matibabu safi na nimetumia gharama kubwa sana zaidi ya milioni 12 ambazo mimi sikuweza kuzilipia. Amelipia Kinasa Msukuma, tajiri mkubwa. Sasa unataka nini? Unione na kovu? Aliniambia Mr. Pimbi Kinasa. Aliniambia Mr. Pimbi, sihitaji sura yako iwe na makovu makovu hata moja.
Hata moja.
Nitaleta madaktari bingwa watakushughulikia, mambo yataenda vizuri. Na thanks God niko vizuri. Kichwa kilisheki nikifanya hivi akili kama inacheza.
Watu wabaya.
Sasa hivi niko safi.
Watu wabaya.
Kinasa Msukuma tajiri namba 1.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Thank you very much.
Bwana, nikawa napiga story na ndugu yangu bwana Mr. Pimbi bwana, tumezungumza mambo mengi sana na of course bwana amekwambia wewe mwenyewe bwana, kama unamfuatilia sasa hivi subiria goma lako, goma lake bwana, sio goma langu, goma lake jipya anakuja. Mr. Pimbi, hebu wape akapela hata kidogo, wali nani kwanza, watu wakawa wanasubiria hilo.
Watavurugu akili.
Wape akapela hilo, wape akapela hilo.
Waache watavurugu akili.
Wewe bwana, nikwambia kitu kimoja bwana. Mr. Pimbi atawaua. Bwana, kama unaimba mziki bwana, sasa hivi anza kujiandaa. Mr. Pimbi bwana hana dogo. Jina langu ni Galaxy 96, Bianze kama liko mwanangu kama CJ Wizzy. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.